Hilo ni swali la Zai, sio kwa Haji.
Kuhusu kuongeza mke mwingine, hayo yatakuwa makubaliano kama atahitaji, lakini sidhani kama nitapenda. Hamna mtu ambaye anapenda kuongezewa mke. Kwa hiyo
Naomba pia Manara azungumzie hilo. Ingekuwa ni vizuri zaidi Manara angeongea.
Kwenye hili sasa naolewa mie? Mimi nadhani ngojeni jamani. Mimi kusema kweli, kiukweli namuomba, ndio maana nimeomba sana pale mniombee dua. Ile naitoa kutoka moyoni kabisa. Sikusudi, yani naomba Mwenyezi Mungu hebu nifunge nisimuone mwanamke mwingine. Zai ana raha. Kwa hiyo kwa nini yani Mungu nakuomba, kwa nini kwanza? Kama kuoa nishaoa sana, na wajua wanawake vizuri sana, na wajua madhaifu yao na ubora wao. Ya nini tena?
Kwa suna ya Mtume uitaki kwenye hili.
Suna nishaifanya, alafu suna si unachagua ziko nyingi. Sasa hivi unaenda kufuga midevu ili nipate hiyo suna. Tuombeane dua. Unajua wakati mwingine ya mbele anajua Mwenyezi Mungu. Sisi sio kazi yetu kujua kitakachokuja. Sisi tunatakiwa niombee dua kaka yenu, rafiki yenu, ndugu yenu. Hii iwe ndoa yangu ya mwisho. Yaani naombeni dua na mnikumbushe kila wakati. Manake kama alivyosema hapa, kuna wanawake wengine uzuri sasa hivi simu yangu mimi hii hapa, hii na hii. Huyu bibi ana access ya hizi simu, mali yake. Kabla ya kulala anakagua DM. Kwa hiyo mimi naomba kama mnakuja DM mje asubuhi, kwa sababu ikifika jioni huyu mimi nitakuwa siingii DM, huwa naona.
Kuna mtu ameomba umpe simu hapo akusaidie kutoa password tukiwa tunaona kama kweli ana access ya simu zako.
Hii hapa bwana, toa access. Au hii ngoja hii make hii ambayo imejizima, si ndio? Haya.
Tia kwake.
Ya kwake
Ya kwangu hii hapa.
mpaka unaiangusha iPhone 15.
Inaanguka.
Lazima uhitaji iPhone 15, usiani usishie kuitia iPhone, taja 15.
Nitoe nionyeshe mafaili eh? Sawa.
Sio mafaili, toa nani.
Hii si imezima? Ndio naiwasha.
Unlock simu.
Unlock.
Unlock tu simu.
Sawa.
Geuzie.
Sasa muone.
Sikiliza wimbo mpya wa Dulla Makabila unaitwa Furahi, na una comment gani juu ya huo wimbo? Swali la pili, kwa mujibu wa Dulla Makabila anadai kwamba fedha zako ndizo ambazo zimefanikiwa wewe kumwin ZAIYLISSA. Hii inaonyesha pengine mahusiano yenu yalianza wakati ZAIYLISSA yupo kwenye mahusiano, yupo kwenye ndoa na Dulla Makabila. Utatujibu hilo. Lakini la tatu, haijatoka kwa Dulla moja kwa moja, lakini kilichokuwa kina trend mtandaoni it's like kuna videos ambazo si safi ambazo za ZAIYLISSA, na inaonekana kama vile mtu ambaye ana vita na ZAIYLISSA anaweza kuzirudisha. Hapo utajibu pande mbili, kama manager lakini pia kama mume wake mtarajiwa. Na hizo chats pia ni za kwako.
Kwa swali la kwanza ni kuhusiana na
Kusikiliza wimbo wa Furahi.
Mimi naomba niseme kitu kimoja. Kwanza sikuja hapa kuzungumzia mtu. Mimi mkubwa sana ndugu zangu. Naomba niweke very clear. Mimi ni mkubwa sana katika level yangu kumzungumzia mtu, kuwatafutia watu trending kupitia jina langu. Nishawapa watu wengi trending mjini, wengi tu. Kuanzia kwetu kwenye football. Kwa hiyo sidhani kama ni sahihi kumzungumzia. Yaani ni dhambi. Nilipofikia mimi ni dhambi yani. Yaani kweli hapa nikae Haji Manara nizungumzie chakacha hapa? Nanda haiwezekani hapana. Mimi nadhani labda kidogo nikusaidie tu hilo swali lako la mwisho. Wanao video? Sio nasema? Na rafiki zake waambie watoe. Kama wao kweli waambie watoe. Huyu unajua ni mke wangu katika siku chache zijazo. Sitishi, alafu mimi meneja wake. Kama wanao video kweli kweli kabisa, sio wasubiri hiyo sijui leo watoa kutoka hapa, kutoka wachie sura halisi ya Haji Manara.
Haijawahi kuonekana katika nchi wachi. Kwa sababu kwanza mimi najua hawana, wanatafuta trending. Yaani najua sasa hamna hicho kitu.
Sikiliza wimbo mpya wa Dulla Makabila unaitwa Furahi, na una comment gani juu ya huo wimbo? Swali la pili, kwa mujibu wa Dulla Makabila anadai kwamba fedha zako ndizo ambazo zimefanikiwa wewe kumwin ZAIYLISSA. Hii inaonyesha pengine mahusiano yenu yalianza wakati ZAIYLISSA yupo kwenye mahusiano, yupo kwenye ndoa na Dulla Makabila. Utatujibu hilo. Lakini la tatu, haijatoka kwa Dulla moja kwa moja, lakini kilichokuwa kina trend mtandaoni it's like kuna videos ambazo si safi ambazo za ZAIYLISSA, na inaonekana kama vile mtu ambaye ana vita na ZAIYLISSA anaweza kuzirudisha. Hapo utajibu pande mbili, kama manager, lakini pia kama mume wake mtarajiwa. Na hizo chats pia ni za kwako.
Kwa swali la kwanza ni kuhusiana na
Kusikiliza wimbo wa Furahi.
Mimi naomba niseme kitu kimoja. Kwanza sikuja hapa kuzungumzia mtu. Mimi mkubwa sana ndugu zangu. Naomba niweke very clear. Mimi ni mkubwa sana katika level yangu kumzungumzia mtu, kuwatafutia watu trending kupitia jina langu. Nishawapa watu wengi trending mjini, wengi tu. Kuanzia kwetu kwenye football huku. Kwa hiyo sidhani kama ni sahihi kumzungumzia. Yaani ni dhambi. Nilipofikia mimi ni dhambi yani. Yaani kweli hapa nikae Haji Manara nizungumzie Chakacha hapa? Nanda haiwezekani hapana. Mimi nadhani labda kidogo nikusaidie tu hilo swali lako la mwisho. Wanao video? Sio nasema? Na rafiki zake waambie watoe. Kama wao kweli waambie watoe. Huyu unajua ni mke wangu katika siku chache zijazo. Sitishi, alafu mimi meneja wake. Kama wanao video kweli kweli kabisa, sio wasubiri hiyo sijui leo watoka kutoka hapa, kutoka wachie. Sura halisi ya Haji Manara haijawahi kuonekana katika nchi wachi. Kwa sababu kwanza mimi najua hawana, wanatafuta trending. Yaani najua sasa hamna hicho kitu.
Sikiliza wimbo mpya wa Dulla Makabila unaitwa Furahi, na una comment gani juu ya huo wimbo? Swali la pili, kwa mujibu wa Dulla Makabila anadai kwamba fedha zako ndizo ambazo zimefanikiwa wewe kumwin ZAIYLISSA. Hii inaonyesha pengine mahusiano yenu yalianza wakati ZAIYLISSA yupo kwenye mahusiano, yupo kwenye ndoa na Dulla Makabila. Utatujibu hilo. Lakini la tatu, haijatoka kwa Dulla moja kwa moja, lakini kilichokuwa kina trend mtandaoni it's like kuna videos ambazo si safi ambazo za ZAIYLISSA, na inaonekana kama vile mtu ambaye ana vita na ZAIYLISSA anaweza kuzirudisha. Hapo utajibu pande mbili, kama manager, lakini pia kama mume wake mtarajiwa. Na hizo chats pia ni za kwako.
Kwa swali la kwanza ni kuhusiana na.
Kusikiliza wimbo wa Furahi.
Mimi naomba niseme kitu kimoja. Kwanza sikuja hapa kuzungumzia mtu. Mimi mkubwa sana ndugu zangu. Naomba.